Mashabiki walipoanza kukata tamani baada tu ya comment ambayo iliweza kutrendi sana kwenye mtandao wa Instagram baada ya Clatous Chota Chama kuweza kuwaandikia kwamba anaenda zangu Yanga niacheni. Kwa hiyo ikawa ni kauli tata ambayo kwa asilimia kubwa sasa mashabiki wa klabu ya Simba ikaweza kuwakatisha tamaa, na asilimia kubwa kwa wale ambao walikuwa hawana imani kwamba Chama anaenda kwenye klabu ya wananchi, basi pale ndo akapata uhakika, yani baada ya ile comment ambayo naenda zangu Yanga ni acheni, ilikuwa ni nukuu ya comment ambayo tumeweza kukuwekea na uweze kujua kabisa kwamba yani kubali ukatae, ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba, kama ulikuwa hauamini kwamba Chama anaondoka na kuelekea kwenye klabu ya wananchi, basi kwa muda huu ni kwamba yani issue iko deal done, kubali ukatae, yani utake usitake, mwamba kasha saini kwa mwaka mmoja kwenye klabu ya wananchi, tena kwa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 50. Yani imekuwa ni ishu ambayo iko wazi kabisa, na kama ulikuwa hujafahamu basi nazidi kukufikishia kwa uhakika na ukweli usiofichika ama usiopingika. Yani mwamba kashatia saini kwenye klabu ya wananchi, hivyo ni swala la muda tu la kuweza kuagwa na klabu ya Simba. Yani kama ilivyokuwa kwa Henock Inonga Baka, yani ilikuwa ni kama utani kwamba tayari anaondoka kwenye klabu hiyo. Sio kwamba Simba wamependa Henock Inonga Baka aweze kuondoka ama Clatous Chota Chama, bali inafika muda mapenzi ya mchezaji, lakini pia na hali ya hewa na vile ambavyo mchezaji anaona kutokana pia na maslahi yake, lakini pia na ubora alionao, anahisi kabisa kwamba kuondoka kwenye klabu huenda kukamsaidia sana. Kwa hiyo kwa Henock Inonga Baka ama Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, yani chuma kutoka Zambia, pia imeamua kufanya maamuzi yake binafsi kwenda zake Yanga. Yani tena kama ni mashabiki wa Simba waendelee kumwacha mwamba, kashatua mwamba, kashasaini mkataba wa mwaka mmoja. Cha msingi tukutane kwenye comment as always, na hii ni Hatuboy Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment.